Wewe amka.
Vipi shwari? Si tena kwenye miji ya watu usiku usiku, shida ni
Toa vitu.
vitu.
Toa vitu vyote vilivyomo hapa.
Mke wangu. Mke wangu. Amka mara moja. Eti una vitu vya huyu mtu?
Hapana.
Sasa vitu gani unataka?
Acha kujizima dawa.
Yaani sijakuelewa wewe unataka vitu gani yani?
Mungu, sio vitu hivi unavyofikiria wewe. Huyu jambazi.
Kumbe majambazi ndio wako hivi.
Uelewi nini wewe?
Hata kanini? Nimuuliza. Kanini hata hebu? Sasa basi tuone sasa. Kata. Kana tundu hapa. Kanini haka?
Hiyo bunduki basi toa hiyo mume wangu.
Kumbe ndoga zipo hivi. Sasa kashusha hapo, kashushe. Kashushe basi akatuongee tu kiutu uzima basi. Kumbe toa zipo hivi.
Tua.
Hata hapa kwa kweli vitu hivi sisi hatuna. Yaani vyenyewe ndo tunavyoona hivi. Sijajua unataka vitu gani ambao tukupe.
Kama hakuna cha kunipa na wabeba nyie wote.
We. Hebu sikia. Hebu. Au nimpeleke kwa Mama Asumani. Wakachukue sona TV pale, wakachukue TV. TV unabeba?
Wewe dogo wewe, yani wewe dogo wewe una matatizo ya kichwa na moyo wewe. Hivi ni nini?
Hivyo kaka vitoki. Tumevihangaikia hivyo. Hiyo redio haitoki hiyo. Kwa hiyo redio yenyewe haitoki. Yaani kama unataka kuzua kelele kwenye hiyo redio, hiyo redio haitoki. Tumehangaikia vya kutosha mimi na mke wangu.
Kuhangaika kwako hakunihusu mimi.
Sasa inakuwaje wewe unabeba vitu ambavyo si vyako?
Oya.
Mwache basi mke wangu nipige mimi basi. Wewe nipige mimi sio mke wangu. Sikia nikwambie. Wewe habebi vitu. Wewe sikiliza, nisikilize vizuri basi. Hapa haubebi vitu. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja, ushauri ambao nilikuwa nakupa, nikupeleke basi kwa mama yako pale ukabebe nani hata TV.
Nipeleke kwa mama ya mimi.
Hii ana rasta.
Mume jambazi wewe, muogope hata kidogo.
Nipeleke kwa mama ya mimi. Leta simu.
Ngoja. Hizi za mke wangu na zako si ziko sawa. Ngoja basi utatuua sasa. Basi unapewa vitu, kwani umeambiwa upewi? Ungetusalimia basi kwanza sasa, kwani umekwambia tukupi? Tunakupa.
Hamjambo.
Sasa kwema unataka nini?
Taka vitu vyote vilivyopo humu ndani.
Wewe bwana, vingine sasa kuwa na huruma sasa na wewe. Hapo binadamu mwingine utumishi. Yaani mbebe vyote sisi iweje?
Naomba simu.
Hebu sikia.
Mungu mpe.
Simu uongo. Una 2000 hapo tumpe. Mwanangu labda tukaongezea hata buku mbili, lakini simu. Sasa tuwasiliane nini na ndugu zetu sisi wengine tunakaa mikoani.
Unajua hii
Sio bastola hii wanasemaga, si ndio hivi?
bastola eh? Unajua kazi yake ni nini?
Wanatumiaga sana jeshini
Wanatumia jeshini kufanyaje?
kuua watu ambao hawana hiyo ya maharamia. Sasa mimi sio haramia kaka.
Je, na sisi watembea usiku tunatumia hii kwa ajili gani?
Sasa vitu vingi tuongee tu tuelewane. Kwani sisi tunakwambia tukupi?
Haya, naomba hiyo simu.
Lakini vingine ungekuwa na huruma kaka. Unajua sisi wenyewe ni binadamu kama wewe.
Ongea naye.
Mungu ongea naye vizuri, mpe tu mume wangu, wewe mfupi mpe.
Yaani tuanze moja kutafuta tena simu. Simu zenyewe zilivyokuwa za gharama.
Ushawahi kupigwa wewe?
Sawa, unapewa basi sasa. Umekula lakini? Sawa unapewa sasa vitu. Sio nataka tu umekula kwanza. Sio naonekana tu unataka simu kumbe una njaa.
Kula hakunihusu. Toa tambo, vipi wewe?
Kumbe kweli utatuua eh?
Mungu mpe na zile hela za hapa chini ya meza basi nenda kampe tu.
Ah, kumbe zipo na chini ya meza.
Leta wewe, tunakupa kaka, shida iko wapi?
Haya, come on.
Au umesikia? Tunakupa hizi, alafu kaka nakupa, shida nini?
Dogo, takupasua ubongo.
Naomba basi utoe hapo nikupe basi.
Vitu napewa. Shida iko wapi?
Tena naweka pembeni kabisa kwa usalama.
Leta nikushikie.
Naomba. Mama, ongea naye basi.
Mume wangu, mpe mume wangu, maisha mafupi, mpe aondoke.
Nikivuta nilichokivuta, nikikiongezea na kubwaga ubongo sasa hivi.
Lakini twende nipeleke kwa sawa, nakupa kaka.
Wewe.
Ila mama Asumani ndo ana vitu vingi sana mama. Ya, sawa,
Achana na mama Asumani.
Nihurumie, nitakupa atapata.
unapewa basi.
Naomba usifanye.
Kwa mama Asumani nimeanzia yako.
Lakini kaka ni Samsung. Yaani nakupa basi, nakupa.
Basi. Basi. Mpe tutanua hata Nokia ya kitu.
Shika basi. Haina protector lakini hiyo utaweka, sawa? Protector haina, sawa? Na cover labda utaangalia utaweka.
Nataka hiyo sabufa.
Bwana na wewe sasa vitu kuwa na huruma basi sasa. Yaani na sabufa uchukue, sisi tunasikiliza nini?
Nataka hiyo sabufa.
Kaka hapo unazua kelele. Kwenye hiyo sabufa penyewe nataka kuzua kelele sasa. Labda nikuchane tu kweli, sio kwamba tunakuogopa kihivyo sasa.
Ah, unajifanya jeuri.
Sio jeuri bwana, mimi nilikuwa najaribu kukuchana tu.
Basi kama unajifanya jeuri mimi naondoka na huyu.
Nakupa. Unapewa basi, unapewa. Wewe unapewa basi. Mke ni sabufa tu bora, wewe vipi wewe?
Leta sasa.
Sasa wewe nije nimchukue mke wako utakubali?
Unajifanya jeuri.
Nakupa basi. Unielekeze basi hata kwenu unapokaa ili niwe nakuja kusikiliza muziki huko.
Kampe mume wangu, kampe atanibeba, nenda kampe.
Sawa na. Sasa nitokaja mimi sijavaa nguo, nataka unichungulie nini? Sasa nainuka vipi kwenda kukupa nani? Nataka unichungulie.
Simama juu.
Wataka kuona nini bwana na wewe? Sawa, nasimama basi.
Simama wewe.
Ngoja awe kidogo basi hajakaa sawa huku.
Ndio maana mnalala uchi.
Sawa sawa kulala si tuingilie tena. Wewe umeibia vitu vyako umekuja kuiba.
Nilikuwa sijui, nilikuwa sijawahi kuingilia watu wakiwa na mke wake. Kumbe ndo mnakuwaga hivyo.
Hebu naomba basi nichukue namba za nani?
Dogo. Ni jeuri sana.
Sinataka nichukue namba za nani?
Yaani sijawahi kuingia kuiba kabisa nikakutana na mtu jeuri kama huyu. Dogo, naomba sabufa niondoke.
Sawa, napewa. Naomba basi nichukue namba za nani za mama yako.
Kwanza saa ngapi sasa hivi?
Sasa uangalie hapo kwenye simu yenu, umeshachukua simu hapo natuuliza sana watu kebe. Tukuchapa makofi sasa. Tukuweke makofi sasa au unatumaje?
Angalia umo.
Tuangalie hapo, tutawaita wauni tukushikia tukupige mtungo. Sasa sisi tunakuogopa kihivyo.
Nina bahati. Muda umeniishia. Narudi kwa bosi wangu. Ila narudi kwa baadaye.
Naomba simu basi.
Simu ya kwako.
Naomba basi hiyo simu sasa.
Rudi.
Oa. Amina mpata tunajeshi.
Bas, mekwisha.